Haya, wangwana wa Chuka hamjambo? Chuka mugeni, mugeni kaire. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hewani hivi nione watu wa Chuka. Asanteni sana. Basi watu wa Chuka, kwanza mimi nataka niseme asante sana kwa kutukaribisha Chuka siku ya leo. Na mimi nimekuja Tharaka Nithi leo kwa sababu ya mambo ya maendeleo ya sehemu hii. Tunaelewana? Nyinyi mlinipatia kazi na mkaniambia hiyo kazi mmenipatia nipange mambo kadhaa. Mimi niko na mambo matatu ya muhimu nimekujia Chuka hii na Tharaka Nithi leo. Ya kwanza, hii nimeona sasa, teremsha chini kidogo, kuna wananchi wengi huko nyuma. Sawa sawa. Watu wa Chuka, mimi nataka mnisikize kidogo kwa makini. Mimi nimekuja hapa leo kwa sababu ya mambo matatu ya muhimu. Sawa sawa. Jambo la kwanza, mlinieleza ya kwamba hapa Tharaka Nithi bado nyumba nyingi hazina stima. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Ndio sababu hiyo leo mimi nimefika hapa kwa sababu kuna stima tuliweka last year, kuna ile tuliweka 2023, lakini hii 2025 mimi nimekuja hapa leo na milioni 720 ya kuunganisha stima manyumba 7,500. Na nimeambia waziri na yuko hapa ya kwamba hiyo kazi ikamilike kabla ya Septemba, kabla ya Novemba mwaka huu. Nyumba 7,500 mpya iunganishwe stima Tharaka Nithi County. Na tumekubaliana na mjumbe wenu Pato, nimekubaliana na Mheshimiwa Murugara na nimekubaliana na baba yao huyu Kareke Mbiuki ya kwamba watatusaidia sehemu ambayo haijafika stima watuambie ni wapi, kijiji haijafikiwa na stima watuambie ni wapi. Tunaelewana jameni? Na nia yangu ni kuhakikisha ya kwamba stima isiwe starehe ya matajiri. Stima ni haki ya kila Mkenya. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Jambo ya pili, na katika hiyo program ya kuunganisha stima pia nimeombea waziri, kwa sababu Tharaka Nithi ilibaki nyuma kidogo, mimi nimesema ya kwamba tutawaongezea Milioni ingine 500 ndio tufikishe watu ambao wataunganishwa na stima wafike 12,000. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Mimi nimekuja hapa tena Tharaka Nithi, jambo la pili. Wakati nilisimama hapa tulikubaliana ya kwamba tujenge masoko ndio mama mboga apate mahali pazuri penye iko heshima, iko maji, mahali ambapo kuna storage. Na leo mimi nimekuja hapa kuambia watu wa Tharaka Nithi ya kwamba hapa kwenu tunajenga soko 6 mpya. Hapa juu tunajenga soko yenu ya milioni 290 na imefika almost 45-50%. Na nimemwambia Waziri Alice Wahome yuko hapa. Hiyo soko tunataka ikamilike in the next 4 months ili wakulima wafanyabiashara wale bado wako hapa tukuje tuwapatie pesa ingine tupanue soko yenu, ndio hapa ipatikane mahali munaweza kuuza mazao yenu. Soko ni ya muhimu kwa sababu inasaidia wakulima. Wakulima wakitoa mazao yao mashambani walete sokoni, na wale wanafanya biashara sokoni waendeshe biashara ili tupate chakula ya kutosha, tuondoe aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. Hii soko yenu ni milioni 290, in 4 months itakuwa imekamilika. Sawa sawa. Nimetoka pale Chogoria, pia tumejenga soko Chogoria, it is almost 50% ya milioni 120. Nimetoka kule Gatonga, Gatonga pia tumejenga soko karibu inakamilika. Na vile vile Marimanti tunajenga soko, na vile vile Shagarika tunajenga soko, na vile vile Chera tunajenga soko, na vile mahali mtatuambia tutajajengea soko. Tumekubaliana jameni? Watu wa Chuka tumekubaliana? Vile vile leo vile vile nimefika hapa kwa program ya affordable housing. Hapa kwenu tumeweka nyumba ya kwanza 380 hapa Chuka Town. Leo nimeweka jiwe la msingi na hiyo itajengwa kwa sababu tunataka tuhakikishe ya kwamba as we do affordable housing in Kenya, hatutaki Tharaka Nithi ibaki nyuma. Tumekubaliana? Vile vile mimi nataka nitangaze nikiwa hapa, mliona kwa gazeti juzi, kwa sababu tunataka vile vile watoto wetu wanaosoma university, wanaosoma TVET, wanaosoma KMTC, tuko pamoja jameni? So tunataka hawa watoto wetu, tumetangaza hostels ya watoto wetu hapa Chuka University, tutaweka hostels kule Tharaka University tunaweka hostels ya watoto 1200 na tayari tumetangaza kandarasi. Pale KMTC tumetangaza kandarasi ya kujenga hostels 300 kwa sababu tunataka vijana wetu wanaosoma katika mashule yetu waishi mahali pazuri, mahali ambapo pana usalama, ili watoto wetu hasa wasichana wasiingie katika hatari ya mambo ya kukosekana kwa usalama. Tumekubaliana jameni? Tumekubaliana? Vile vile mimi na nyinyi tulikubaliana ya kwamba stadium yetu ambayo iko hapa tulikuwa tumekamilisha, lakini imerudi nyuma. Nimeambia wizara wakamilishe hiyo stadium, na nimemwambia huyu gavana wenu akae tayari, mwezi wa 6 mimi nakuja ku hand over stadium ya Chuka kwake aendeshe nikiwa nimekamilisha. Tumekubaliana jameni? Sasa wewe gavana kaa chonjo, mwezi wa 6 natuma waziri hapa ana hand over the stadium. Wakati tutakuwa tumemaliza hapo kiwanja, tumeweka viti, nimesema iwekwe viti 2000 ya watu hapa ndio mkae starehe kama watu wengine. Tumekubaliana jameni? Tumekubaliana?
Vile vile hapa nimefika kwa sababu ya mambo yenu ya barabara. Hii Tharaka Nithi kuna barabara nyingi zilikwama for the last 3 to 4 years. Si namna hiyo? Wakati nilikuja hapa niliwaambia barabara ya kutoka hapa Chuka kwenda Kareni kupitia Kanwa, hiyo barabara sasa imebaki kilomita 2 peke yake nimalize. Ilikuwa kilomita 28, imebaki only 2 kilometers, na mimi nataka niwaambie niko na pesa ya kukamilisha hiyo barabara. Ile barabara sasa iko, tumetangaza kandarasi ni kutoka Kanwa kwenda mpaka pale kwa TTI. Hiyo barabara tunataka tuitangaze kabisa, ndio nyinyi vijana mnataka iende huko. Mimi naona vijana wa TTI wako hapa, wanasema barabara yao itengenezwe. Tuko pamoja? Alafu tuko na barabara imetusumbua sana na huyu bwana Kareke, barabara ya kutoka pale Chogoria inaenda mahali inaitwa Weru, imetusumbua sana, lakini bwana Kareke, mimi nataka usikie vizuri. Sasa nimelipa 150 million jana. Hiyo barabara sasa nimeamurisha ijengwe ikamilike. Nikikuja hapa tusiongee tena maneno ya barabara ya Chogoria kwenda Weru, itakuwa tumemaliza. Tumekubaliana? Tumekubaliana? So watu wa Chuka, mimi sitaki kusema kuzidi sana. Mimi leo hapa sijakuja mambo ya siasa. Leo nimekuja hapa mambo yenu ya maendeleo, kwa sababu muliniambia tusikizane. Ngoja nitasema daraja ya Nithi. Mnataka daraja ya Nithi tuseme? Ngoja kidogo. Daraja ya Nithi, wacha niwaambie kuhusu daraja ya Nithi. Hii daraja ya Nithi sio yenu peke yenu, ni ya Kenya mzima, si namna hiyo? Si Wakenya wote wanapitia hapa? Sasa watu wa Kura na watu wa Kera na watu wa Kenha wamepanga, tumepatiwa bill ya bilioni 5 ya kutengeneza hiyo bridge ili iwache kuumiza wananchi wa hapa. Tunaelewana? Sasa kazi yangu vile tumepata pesa sasa ya kukwamua hizi barabara zetu, na hiyo yenu ya Nithi, mimi niliwaambia ni mtihani yangu kabla ya 2027. That is my exam. Lazima nimalize hiyo ndio mambo ya hapa ikuwe sawa sawa. Ni sawa si sawa? Si tumekubaliana? Si hiyo bridge nifanye kabla ya 2027? Bas, hiyo ni mtihani, mimi nitapita hiyo mtihani. Mtashangaa. Tunaelewana jameni? Comrades, haya ngojeni comrades. Nitaongea mambo ya comrades. Tumekubaliana? Watu wa Tharaka pia mimi, kwa sababu nyinyi ni wakulima wa chai na kahawa, lazima niseme nikiwa hapa Tharaka Nithi, mambo ya chai mliniambia ya kwamba tuweke usimamizi mzuri kwa mambo ya chai. Ni kweli ama si kweli? Mwaka uliopita we got the highest return kwa mambo ya chai kutoka 170 billion the previous year, tulipata mwaka uliopita 215 billion. Na mimi nataka niwaeleze, tumepunguza ile mbolea watu wa KTDA walikuwa wanatumia from 5500 to 2500, na Mungu ametujalia mvua. That is why our productivity has gone up. Na tukienda mbele, nimepeleka tayari mambo katika bunge na chairman wa kamati ya bunge ya mambo ya agriculture, Daktari Mutunga yuko hapa. Huyu ndio chairman, na nimepeleka kwake. Nataka tuondoe ushuru kwa mambo ya packaging ya chai. Nataka tuondoe ushuru kwa mambo ya chai yote, ndio tuhakikishe ya kwamba ile chai tunauza kwa magunia sasa tuifanyie value addition Kenya hapa, tuifanyie processing Kenya hapa, ajira ipatikane na pesa zaidi ipatikane, wakati tutauza chai not in bulk but chai that is added value. Na sababu hiyo ndio nimepeleka mambo katika bunge, huyu chairman uharakishe, ndio tuhakikishe ya kwamba tunazalisha mambo ya chai. Mambo ya kahawa, nyinyi ni wakulima wa kahawa, tuko na wakulima wa kahawa hapa.
Hebu nione wakulima wa kahawa. Very good. Mimi niko na maneno yenu watu wa kahawa. Si muliniambia nifukuze cartels? Wale watu ambao walikuwa wanajifanya mtu mmoja ako na leseni nne. Yeye ni farmer, yeye ni miller, yeye ni broker na yeye ndiye ananunua chai huko kwa Coffee Exchange. Tukasema ya kwamba hiyo cartel lazima tuivunje. Na mimi nataka niwaeleze wale makatel nimemalizana na wao, wametembea, wameenda wakiendanga. Kwa sababu ile bei mlikuwa mnanunua kahawa miaka miwili iliyopita, mlikuwa mnauza kahawa shilingi 40, shilingi 60, shilingi 70. Ni kweli ama si kweli? Lakini mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu na vile tumefukuza cartels na tumepunguza gharama ya mbolea, mwaka huu wakulima wameuza kahawa yao shilingi 100, 110, 120, sehemu ingine wameuza 140 wakielekea 150. Na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba kilimo ya kahawa nitahakikisha ya kwamba wale makatel waliokuwa wameteka nyara hiyo sekta ya kahawa tunawahamisha, ndio wakulima wapate haki yao na haki ya jasho yao kwa kilimo ya kahawa. Mimi nawauliza ndugu zangu watu wa hapa Chuka, mnataka tuendelee na hiyo kazi? Pia nilihakikisha, mliniambia ninyoroshe maneno ya masomo. Pale nimenyorosha maneno ya masomo. CBC ilikuwa na matatizo, nimenyorosha CBC. Tulikuwa na upungufu wa walimu, nimeajiri walimu 76,000 wapya in the last 2 years, kwa sababu tunataka tuhakikishe ya kwamba kila mwanafunzi wa Kenya akienda shuleni anapatana na walimu, na tumejenga madarasa mpya tukisaidiana na CDF 17,000 ili tuhakikisha kwamba transition ya hiyo masomo yetu inaendelea bila matatizo yoyote. And we have done what is necessary to make sure that all our universities have adequate funding, ili mauniversity ambazo zilikuwa karibu bankrupt sasa tumewapatia pesa ya kutosha na elimu yetu inasonga mbele. Na mimi nataka niwahakikishie Kenya itasonga mbele because education is the greatest equalizer. Tumekubaliana watu wa Chuka? Tumekubaliana? Tuko pamoja? Mimi nataka niwashukuru watu wa hapa Chuka na watu wa Tharaka Nithi kwa sababu nyinyi mumenipatia huyu muungwana anaitwa Profesa Kithure Kindiki, si ndio? Si mimi nilikuja hapa kwenu wakati wa uchaguzi, si mlikuwa mnataka kuchagua huyu ati gavana? Si nikawaambia ngojeni, wacheni na mambo ya gavana. Si niliwaambia mnipatie huyu jamaa nitembee na yeye? Nilikuwa ninajua maneno ama sikujua maneno? Sasa huyu muungwana wenu, si juzi alikuwa waziri wa mambo ya usalama, si alifanya kazi mzuri pale? Na leo si huyu sasa ni deputy president wa Kenya? Watu wa Tharaka Nithi, wapi makofi ya deputy president wa Republic of Kenya? Mimi nauliza nyinyi, huyu profesa anatosha ama hatoshi? Huyu Kindiki anatosha ama hatoshi? Lakini sasa sikizeni, huyu Profesa Kindiki sio naibu wa rais wa Tharaka Nithi, sio naibu wa rais wa Chuka hapa, sio naibu wa rais wa kule Tharaka, sio naibu wa rais wa hapa Mlima. Huyu ni naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya. Tunaelewana jameni? Na nimekubaliana na huyu muungwana ya kwamba Mungu alijua ni sababu gani ametuumba na katuweka taifa la Kenya, jamii zote, watu wa dini zote, watu wa kaunti zote, na tumesema tutawaunganisha Wakenya wote wa taifa la Kenya kwa sababu umoja ni nguvu, kutengana ni udhaifu. Ni kweli watu wa Chuka, si kweli jameni? Na nimekubaliana na huyu muungwana wenu ya kwamba we are going to unite this country beyond tribe, beyond community, beyond region. We are one people with a common destiny.
the people of Kenya. Na mimi nawauliza ndugu zangu watu wa Chuka, mkubali tuungane jameni, mkubali tuunganishe Kenya. Mnatuambia tuunganishe Kenya, mimi na huyu profesa, mnasema tuunganishe Kenya iwe moja, jamii zote, dini zote, kaunti zote za taifa la Kenya, kwa sababu umoja ni nguvu. Hebu nione wala anasema tunatupatia tuunganishe Kenya. Si namna hiyo jameni? Hiyo ndio msimamo wangu kama kiongozi wa taifa hii, kwa kura zenu na kwa mapenzi ya Mungu. Kazi yangu ni kuunganisha taifa hili letu la Kenya, na tupange vile maendeleo itapatikana, maendeleo ya barabara, tujenge masoko, tuunganishe stima, tusomeshe watoto wetu, tufanye kilimo inawiri na Kenya iweze kusonga mbele. That is the responsibility you have given me by God's grace and through your votes, na nitafanya hiyo kazi na bidii sana. Watu wa Tharaka Nithi tumekubaliana? Tumekubaliana? Mnasema tuendelee na kazi ama mtaka tuanzishe fitina? Tuendelee na kazi? Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Mnasema tuendelee na kazi. Na mimi nauliza nyinyi, si nyinyi ndio mtaisahihisha mtihani ya kila mtu? Si nyinyi ndio kusema? Si mmepatia MCA kazi? Si mmepatia mjumbe kazi? Si mmepatia senator kazi? Si hata mimi mmenipatia kazi? Na ikifika 2027 si nyinyi ndio mtasahihisha hiyo mtihani? Ama namna gani? Si nyinyi ndio mtasahihisha? Mtu amefanya kazi mzuri, mnamwambia asonge mbele. Mtu mwenye hajafanya kazi yake atembee aende nyumbani. Hakuna problem. Si nyinyi ndio mtaamua? Ama namna gani? Hiyo kazi ya kusomesha watoto mmenipatia, nitanyorosha. Hiyo ingine yote nitafanya. Tukutane 2027, mumark mtihani, tuone mambo ni namna gani. Sijui kama tumekubaliana Tharaka Nithi. Tumekubaliana? Tharaka Nithi hoye! Tharaka Nithi hoye! Tharaka Nithi hoye! Tumekubaliana tutembee pamoja hiyo safari pamoja na sisi wote. Basi mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nimefurahi sana kufika hapa, na mimi sasa, kabla sijapatia comrade, mimi sasa nataka nimpatie ndugu stadium nimesema tayari huyu itakuwa tayari mwezi wa 6, nitakuja kuhanda kwa huyu ndugu yangu Muthomi Njuki. Wacha nimpatie ndugu yangu Profesa Kithure Kindiki.
Chuka oye! Chuka oye! Tharaka Nithi oye! Mheshimiwa Rais, asante sana. Wewe siye mgeni hapa Tharaka Nithi. Mimi nataka tu niseme jambo moja, ya kwamba Rais William Ruto amekuwa rafiki wetu watu wa Tharaka Nithi na watu ya Mlima Kenya kwa muda mrefu. Si William Ruto amekuja hapa siku nyingi sana, akiwa deputy president, akiwa hata minister wa agriculture. Si walifanya kazi na Kareke Mbiuki kule Ministry of Agriculture. Kwa hivyo Rais, urafiki ambao uko nao kwa sisi watu ya hii area ya Mount Kenya na watu ya Tharaka Nithi in particular ni urafiki wa miaka mingi na huwezi kuharibika kwa sababu uko katika msingi thabiti. Kitu ya pili, Rais amekuja hapa. Siku mmepigia Rais William Ruto kura, barabara ya Chuka Kareni ilikuwa imekwama. Leo Rais amekuja kuwaambia barabara imemalizika, imebaki kilomita 2. Rais ameshughulikia maneno yetu ya kahawa, ile ilikuwa inatoka shilingi 50, leo inatoka 120, 130. Mambo ya majani chai pia imeongezeka bei from an average of 44 shillings to 64 shillings, na inaenda kusonga mbele kwa sababu rais ameshukisha bei ya fertilizer na ameondoa cartels ambazo zilikuwa zinachukua pesa kutoka kwa coffee and tea farmers. Ya mwisho nataka niseme ya kwamba rais amesema ya kwamba azma yake ni kuangalia ya kwamba Kenya imekuwa nchi moja yenye umoja pasipo ubaguzi wa aina yoyote.
Na mimi kazi yangu ni moja, sina kazi mbili. Kazi yangu ni moja, na hiyo kazi ni kwanza zile amri rais ametoa ya maendeleo ifanyike hapa Tharaka Nithi. Mimi nikiwa msaidizi wake mkubwa, nikiwa principal assistant wake, kazi yangu ni kufuatilia kuhakikisha kwamba amri ambazo rais ametoa zimetekelezwa. Kwa hivyo nataka muniambie ya kwamba tutaendelea kusafiri pamoja na rais na tutamuunga mkono kwenda mbele. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Mtaendelea kutunga mkono? Nisaidie rais kusukuma barabara, kusukuma stima na maji na stima. Wangapi wanasema tuendelee namna hiyo? Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana. Patia ni kazi ngumu sana. Unajua sasa kuna watu wananipigia makelele ati mbona mimi nimekuja Chuka. Ati wanasema nikae ofisini mpaka 2027 ndio nikuje. Ati nikikuja saa hii kama nimekuja mambo ya soko, mambo ya barabara, mambo ya stima, ati nimekuja siasa. Leo tumeongea maneno ya chama hapa. Tumeongea maneno ya siasa hapa. Si tumeongea maneno ya maendeleo. Mnataka tupange mambo ya maendeleo ama mnasema nikae ofisini? Nikuje hapa tupange pamoja? Nikuje ama nikae ofisini? Nikuje? Mumesema nikuje? Na wale wananiambia nisikuje niwaambie nini? Ati? Wacha mimi nifanye public participation. Kuna watu wanasema ati nisikuje. Nyinyi mnasema nikuje ama nisikuje? Hebu nione wala wanasema nikuje tena na tena basi. Sasa please, please, wale wananisumbua kuniambia nimekuja kufanya siasa, please tafuteni kazi nyingine ya kufanya. Wacha mimi nishughulike na hao wananchi. Wanataka kujua stima itafika saa ngapi, wanataka kujua mambo yao ya maendeleo. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Alafu unajua nikikaakaa kidogo wananchi tena wanauliza, na ule mtu tulimchagua aliyepotea wapi? Unajua juzi nilikuwa naulizwa, wewe umeenda wapi 6 months? Sasa nilikuwa nauliza, sasa mimi nashangaa hii kazi nitafanya namna gani? Nikikaakaa wengine wananiuliza, nikikuja wengine wanasema nimekuja kufanya siasa. I don't know what I'm going to do with this business. Sijui kama tunaelewana jameni, lakini kwa sababu nyinyi ndio wadosi wangu na mumesema nikuje, basi wale wengine watafute kazi ya kufanya, mimi nitakuja. Tumekubaliana? Niko hapa na Muthomi Njuki ambaye ni gavana wetu, aseme tu dakika moja.
Deputy President pia, watu wa Chuka, watu wa Tharaka Nithi, mugeni, hamujambo? Mumefurahi kutembelewa na rais? Rais, kabla sijasema kitu yote, kwanza kabisa ni vizuri kukushukuru. Tangu tupatie umuungwana akuwe ndiyo principal assistant wako na advisor kwa kazi, haujakuja hapa tupate nafasi ya kukuambia kinaganaga asanti. Kwa niaba ya watu wote ambao wangependa kusema asanti, natumia hii microphone kusema asanti kwa niaba yao na wamefurahi. Na pia niseme kwamba tangu umpatie kazi tumeona tofauti ya kazi ya Deputy President ambaye anaelewa kazi yako. Yeye afanyi kazi ya kutembea akipiga siasa, anafanya kazi ya kukusaidia kuangalia project zimefika wapi, kukuletea report. Na sababu siku hizi hautuoni sana kwa wingi tukikusumbua State House ni kwa sababu his doors are open to everybody, we go there, he listen to us. Na tungependa iendelee hivyo hivyo mpaka 2032, Mheshimiwa Rais. Isikanyange hapo 2027, wacha iendelee mpaka huko 2032. Akifika huko atajipanga kivyake, wewe ukiwa umemtumia kufanya kazi. Mheshimiwa Rais, ile maneno yote ningeomba wewe ni kama unakuanga unatosoma akili. Yote umetupatia. Karibu yote. Ile mabaki kidogo tu. Hawa vijana unasikia wakisema hapo wa Technical Institute, hiyo barabara umewapatia kutoka Kanoa kwenda Mwanjati. Hiyo barabara imebakisha kilomita 5 Ile inaunganisha ile ya Chuka University access kwenda pande ile ingine, ukiweka wa same contract itakuwa imepita ikaenda pale ile ingine na inarudi Chuka pande ingine kwa kazi yako. Hiyo yengine, Mheshimiwa Rais, ile hospitali ulitufungulia hapa, tulijenga ile mula ingine, that is your hospital. And we want to say thank you very much kwa sababu Tharaka Nithi County haikuwa na level 5. Ni wewe, when you became the president, you fulfilled your promise of giving us a level 5 hospital, and we want to thank you. From that time, we have seen a difference, even with the attention we get from the Ministry of Health. Ile imebaki kidogo, Mheshimiwa Rais, ile 100 million ulikuwa umetuahidi, ni kusema ukweli, haki uliandika barua na iliingia kwa budget. Nikaongea na Mheshimiwa Pato kwa sababu ako na budget committee, nikamwambia preserve that money, lakini katikati ya bunge na pale ministry sijui ilienda ikaingia kwa shimo gani. Hapo ndio shida iko peke yake. Tungeomba tu tafadhali hiyo 100 million ikuje turekebishe hospitali kwa sababu ya equipment, ndio ikae maridadi kama level 5. Hapo hapo kando ya hospitali tulikuomba utumalizie mjengo tulikuwa tumeanza ya KMTC. KMTC yetu bado iko Chuka University. Tungependa utusaidie. Mjumbe wetu amefanya kazi nzuri na CDF, amejenga administration block, kuna hall inajengwa na ministry hapo, lakini classes ile tulikuwa najenga ukasema tutusaidia bado ziko pale. It requires only less than 100 million, na hiyo institution block itaisha hiyo ile tuondokee university wakuje hapa karibu na hospitali wasome wakiwa in a good environment. Hiyo ingine, Mheshimiwa Rais, hapo umeona vile soko inakaa, ndio ile inaendelea vizuri. That was your promise. Umesema ukimaliza ile which is phase 1 utakuja kwa hii ambaye sasa tulikuwa tumeng'ang'ana sana, sasa tunataka pia ikae maridadi kama ile ingine. I know you have the capacity to do it because ulikuwa umeahidi around 700 million kurembesha na ikae vizuri, you know we have capacity to do it. Na sisi usipanga panga hapa na watu wakiwa Nairobi wakikwambia kwamba wo ati Mount Kenya East, Mount Kenya mlima iguziki, hapa ni kwako. Na huyo mungwana alikuwa anakuitisha bilioni 10 ati ndiyo asikufanya one term president. Mwambie hata saa hii hapa Tharaka Nithi ukiuliza hao wananchi jina yake wamesahau, wawezi kumbuka. Kwa hivyo tunaomba hiyo pesa alikuwa anakuitisha, badala ya kupatia yeye, leta hapa tutengeze ile Nithi Bridge, tutengeze hospitali, tutengeze barabara ili kazi irembeke katika Tharaka Nithi County. Na sisi tuko na wewe mpaka huko mwaka wa 2032, hapo ndio tutakuja kusalimia tukuulize na vipi kijana yetu. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Mjumbe wetu jameni.
Asanti, asanti, asanti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Your Excellency, mimi nataka kukushukuru kwanza kwa sababu ya kufika hapa Chuka Town siku ya leo. Na yangu, Your Excellency, kwanza nataka kuanza na maneno ambayo nimesikia nyingi ikiambua ya uongo. Tumeambiwa, Your Excellency, kwamba sisi tunadanganya, hatufanyi kazi. Wale wanataka kujua kazi inafanywa, Your Excellency, wakuje Chuka Igambang'ombe waone ile kazi wewe umefanya. Your Excellency, wewe uliahidi tutajenga nyumba za polisi. Nyumba za polisi tumefungua. Uliahidi tutajenga affordable housing. Affordable housing inajengwa. Uliahidi, Your Excellency, tutajenga soko na ikiisha tujenge ingine ya kwanza inakamilika, Your Excellency. Uliahidi barabara ya Chuka Kanwa Kareni utatengeneza, Your Excellency, hiyo barabara inakamilika. Uliahidi utaweka barabara kutoka Kibogwa kwenda Mukooni Etogororo mpaka mwisho, Your Excellency, hiyo barabara inasonga. Sasa watu wanasema kazi ifanywe inashindwa, wanaishi nchi gani? Unakaa kulandalanda kulandalanda, alafu unasema kazi ifanyi nini? Kitu ingine, Your Excellency, nataka kusema, nimeona propaganda nyingi kwa watu ambao wanataka kuharibia watu wa Mount Kenya jina, wale walikuwa wanakuitisha pesa, Your Excellency, and the people who follow them.
Ati ukikuja mkutano Mount Kenya, ati wale watu wanakuja mkutano wamelipwa. Your Excellency, the people who are here today wako hapa kwa sababu ya soko yao. Kweli uongo? Tuko hapa leo kwa sababu ya barabara zetu. Kweli uongo? Tuko hapa leo, Your Excellency, kwa sababu ya ile hospitali yetu ya Chuka General ambayo governor amekuelezea tunataka iwekwe machine za ICU. Ukweli uongo? Your Excellency, this the reason these people are here. So yule mtu alizoea kuitisha 10 billion, alafu anadhani kila watu ni wa kuitisha pesa. Oh, ati mkienda mkutano mlipo 5,000, mlipo 2,000, kumbafu ya mtu. Yeye amezoea kuitisha pesa, sisi tumekuja kwa sababu ya maendeleo. Ya mwisho, Your Excellency, wakijaribu kupiga huyu deputy president ati lecture, ati deputy president apigani na rais. That man should stop lecturing Kindiki on how to work. Alijaribu njia yake, si alijaribu njia yake na tukaona formula yake ya 10 billion na malingo na kiburi ilimfikisha wapi? Hiyo ndio anataka kufunza Kindiki. Akwende sana. Huyu Kindiki, wangapi wanaambia rais asanti kwa kutupatia Kithure Kindiki akuwa deputy president? Ya mwisho, Your Excellency, nataka kukuambia maneno ya huyu Ichung'wah huyu. Niliona juzi jana ati watu wanapigia huyu majority leader kelele. Your Excellency, huyu majority huyu akishika biashara yako pale bungeni, this is a machine. Akisema isonge inasonganga pale bunge kusonga. Tunataka kuambia Ichung'wah aendelee na kazi. Wangapi wanasema Ichung'wah aendelee na kazi? Ichung'wah endelea na kazi na ushikilie serikali. Ya mwisho, Your Excellency, nikimaliza, kuna technical yetu, Your Excellency. Ile Chuka technical yetu, Your Excellency, leo wanakuomba, walikuwa wamekuja kukuomba mambo tatu. Ya kwanza ni hostel. Nataka niwaambie leo, Your Excellency, wewe unafanyanga kazi kabla hujafika. Hiyo hostel ilitangazwa holiday. So hiyo umemaliza, Your Excellency. Ya pili ni barabara. Wewe ulitangaza hiyo barabara kabla hatujakuja kuitisha. Ukatangaza kilomita 5, tulikuwa tunataka 19 na najua hata hiyo imebaki 14. Wewe ni kiongozi, itawezekana. Ya mwisho walikuwa wamekuja kukuomba bus, lakini nikasema pia mimi nikasema, Your Excellency, si lazima mimi nikufanyishe kila kazi. Mimi hawa technical nimenunulia hawa bus, next week itakuwa huko technical. Hiyo nimenunua, Your Excellency. Ile bus, Your Excellency, nitakuomba ni moja. Hawa watu wa hapa Chuka Town ndio wako na watoto DMB, ndio wako na watoto Township, ndio wako na watoto Kibumbu, na hawa ni mahasla, Your Excellency. Na ni primary ziko na watoto 3,000, 2,000, 4,000. Tumekubaliana na PS Hinga, Your Excellency, kwamba atatutengenezea hizo mashule kidogo. So wewe ukitutengenezea mashule, Your Excellency, nitaomba utatutumia Kimani Ichung'wah akuje atununulie basi ya hizi mashule za town. Za hapa tu town ndio watoto waweze kuzunguka. Ya mwisho, Your Excellency, ni wakulima wa kahawa. Kuna wakola walikuja hapa wakabomoa zile minanda za kahawa. Watu wetu hawana mahali ya kuwekelea kahawa, Your Excellency. So mimi, Your Excellency, nakuomba only 50 million tutengeneze hiyo minanda ya kahawa, watu wetu warudi kwa kahawa vizuri. Tuko pamoja? Niwaulize watu wetu, wangapi wanataka tuendelee kufanya kazi na serikali ya William Samoei Ruto? Na sasa niulize jameni, kuna watu nasikianga kila siku wakisema oh mlima, oh mlima, nauliza kwani wako na mlima yao? Si ni mlima? Si ni mlima? Si sisi ni mlima? Si sisi ni mlima? Na tumesema Ruto 5, 10 bila na pato 5. Mungu awabariki.
Sema tu jambo.
Mheshimiwa Rais, langu ni kukushukuru kwa kufika hapa na kukushukuru sana sana sababu ya yale tumesema sana sana kuhusu Nithi Bridge. Mambo ya Igambang'ombe, mimi nakuomba Igambang'ombe ward ikuwe gazetted kama township area, ndio wafanyikazi wa huko wapate zile vitu wanataka kule Igambang'ombe. Asante.
Hata na nyinyi, huyu mrembo ni mama jameni. Mama, msimpigie kelele sana.
Ndio? Bas, niko hapa na viongozi wengine wengi, na nyinyi mnajua bado tuko na mkutano ingine Runyenjes, bado tuko na mkutano ingine ya kufungua soko Runyenjes, na bado tuko na mambo ya stima kule Embu Town. Pale tuko na Mheshimiwa Lindikiri kutoka hapa Buuri, mpigeni makofi. Tuko na Daktari Mutunga, chairman wetu wa agriculture, anatoka hapa Tigania West. Niko hapa na Muthoni, nominated MP. Niko hapa na Bwana Kanga, DG wetu wa KWS. Niko na Kilemi ambaye ni PS wangu wa mambo ya cooperatives. Niko hapa na mrembo anaitwa Pepsi kutoka hapa, PS wangu wa mambo ya blue economy. Niko na Mary Muthoni, PS wangu wa mambo ya afya. Niko hapa na Mporo wa Buuri kutoka kule Tigania. Niko hapo na GG Murugara, mbunge wetu wa Tharaka. Niko na Karen Nyamu kutoka Nairobi. Niko na baba yao Mheshimiwa Kareke Mbiuki kutoka hapa Mara, mpigeni makofi. Niko hapa na Sabina Chege Wanjiru kutoka Murang'a. Niko na Mo Fire ambaye ni seneta wetu wa kutoka hapa Tharaka Nithi. Niko na Mama Kailemia, mama wa county wa kutoka Meru County. Niko na Sudi hapa kutoka Eldoret. Niko na Bongo ambaye ni mtu wa area hii. Na sisi wote, na niko na MCA wa area. MCA wetu anaitwa Mureithi Gaturo, yuko area. Bwana MCA, masaa imetunyanyasa, pole sana mheshimiwa. Na spika wetu Babu yuko hapa, mpigeni makofi. Na niko na Kimani Ichung'wah jameni, ambaye kiongozi wetu wa wengi kule bunge. Sisi wote ni ndugu moja, tunawapenda sana. Mungu wa tuko na mrembo mwingine huko, sijui ni nani. Tuko na mrembo mwingine hapo, akae hapo, ako chonjo. Asanteni sana Tharaka Nithi, Morongo Abudharime, na niko na kuja.